Inshallah kupitia Ustadh Shafii Online TV na yule ambaye anatazama Ustadh Shafii Online TV, inshallah taala, na cabinet yote ya Ustadh Shafii, natoa shukrani kwa kunitembelea leo hapa Mlandizi, na naombea kheri, na kila yule ambaye atakuwa ni mwenye kuguswa basi inshallah aguswe na hili. Mimi mwenyewe mama yangu mzazi ni Mkristo, mchungaji wa kanisa. Wadogo zangu wote ni Wakristo kasoro mmoja tu ambaye nimefanikiwa kumbakisha katika Uislamu. Kwa hiyo ukiangalia hata mfumo wa maisha yangu utaona ni kwa kiasi gani natumia nguvu kubwa kupambania katika Uislamu, halafu sina watu wa kunisaidia. Kwa hiyo naomba itosheke katika hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu naitwa Sheikh Dr. Hudhud. Ni mhubiri wa Kiislamu, lakini kadhalika ni mwalimu wa Madrasa Tawfiq al-Islamia. Madrasa hii ipo hapa Mtongani, Mlandizi, wilaya Kibaha, mkoa wa Pwani. Kama ulivyoona, madrasa yangu ina vijana takriban 70 ambao wanasoma hapa. Inshallah ma'a salam fi amanillah. Wao wanatoka mitaani, wengine ni mayatima ambao wanasoma hapa, na wengine wametoka mikoani, tuko nao hapa wachache ambao pia wanasoma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nilipoingia hapa katika kuanza kukaa na kufundisha vijana, nikakutana na changamoto za baadhi ya wazazi uelewa juu ya wanafunzi wao kusoma. Hivyo vijana wote ambao unaona wanasoma hapa wanasoma bure. Kwanza kabisa hawalipi ada. Hawalipi ada. Hakuna hata mmoja analipa ada. Nilijaribu kuliweka swala la ada, lakini nikaona linanipotezea baadhi ya wanafunzi na bakiwa na wanafunzi watano, wanne, kwa hivyo hawalipi ada. Jambo la pili, vitabu vyote ambavyo wanasoma vijana hawa au wanafunzi hawa nanunua mimi mwenyewe. Sina mfadhili, sina mtu wa kunisaidia. Nalazimika kununua vitabu kwa ajili wasome kuanzia majuzuu mpaka misahafu. Nikipata msaada wa mtu kidogo alhamdulillah, lakini nalazimika kununua vitabu vyote, majuzuu mpaka misahafu, ili vijana wapate kusoma. Vitabu vya sira, vya fiqh, vya tauhidi, vya nini, vyote nanunua mimi mwenyewe na wanunulia hawa vijana ndio wanapata kusoma. Lakini hiyo pia ni changamoto kubwa sana kwangu, kwa sababu kuna muda nakuwa sina hela, vijana wanataka kusoma, wanataka vitabu vya ziada, hakuna, mpaka nikishapata pesa kwenye shughuli zangu ndogo ndogo ndio wapate niwanunulie vitabu wote wanafunzi hawa.
Chini ya usimamizi wa Dr. Sheikh Hudhud. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsan, na tumemuhusia mwanadamu.
Kwa majina naitwa Qasim ibn Khamis, najifunza Madrasati Tawfiq al-Islamia chini ya uongozi wa Sheikh Hudhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-ibnu al-barru, mtoto mwema kwa wazazi wake wawili, la yadkhulu an-nara, hatoingia motoni. Wal ibnu al-aaqu, na mtoto muovu kwa wazazi wake wawili, la yadkhulu.
Rabiul Awwal, mwaka gani wote? Mwaka gani? Swali langu linasema, kwa nini mwaka kuzaliwa mtume umeitwa mwaka wa tembo? Limadha summiya amu wiladatihi sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine ni kwamba maeneo haya ambayo tunayasomea, kuanzia kwenye banda ambalo tunasomea pale, wanasoma wanafunzi wa awali, pale tumekodisha, tunamlipa mwenyewe kila mwezi pesa kidogo tu, lakini tunalipa kila mwezi, lakini hiyo pesa analipa mimi kutoka mfukoni mwangu. Tumekodisha vyumba vitatu. Chumba cha kwanza ni chumba ambacho wanasoma vijana, wale ambao tayari wana uwezo kusoma vitabu, huwa tunawatenganisha ili kuepusha kelele, maana kuna wale wanasoma kwa kelele, wale wahalifu, na kuna wale wanasoma kwa utulivu kupitia vitabu. Sasa wale ambao wamesha grow, wanaweza kusoma kupitia vitabu, tunawahamisha kuleta darasa kubwa huku wanasoma kujua Uislamu wao. Katika darasa nyingine kuna chumba kingine cha pili ambacho chenyewe wanalala wale vijana wachache ambao hawajatoka hapa, wao wanakuja niko nao, wanalala hapa. Kwa hivyo vyumba hivi vitatu ukizingatia ofisi yangu mimi mwenyewe mwalimu, kadhalika madarasa haya mawili, na lile darasa la nje kule, nalipa shilingi 30,000 kila darasa, kodi yake kila mwezi. Kipiga mahesabu maeneo hayo manne ni 120,000. Hiyo pesa Ninaitoa mimi, sina mfadhili, sina watu wa kunisaidia. Watu wachache wanapojitolea, wanapojitokeza wakatoa sadaka, alhamdulillah, inakuwa ni jambo la kheri. Ndugu yangu unayetufuatilia, kama unavyoona ni wanafunzi na darasa ni hili wanasoma hapa, lakini kuna vyumba vingine ambavyo wanasoma wanafunzi wakubwa wakubwa, wale wengine tukiwachagua. Basi twende nikuonyeshe huku ndani. Na hizi sehemu tumekodisha, sio kwamba ni vyumba vyetu. Unaona? Hili ni darasa, njoo hapa upate kuona. Ingia tu upate kuona. Bismillahirrahmanirrahim. Katika wale watoto wanasomea pale, wakishaanza kujua kuandika na kusoma Kiarabu, tunawachukua wale ambao wanajua kuandika na kusoma Kiarabu, tunawaingiza humu. Tukiwaingiza humu sasa tunawapatia vitabu au wanakuwa wanasoma fiqh, sira, hadithi na nini kupitia vitabu. Wale wa nje ni alifu na masala mengine. Kwa wakikua kuwa kidogo kwenye kuelewelewa wanakuja huku. Ndugu yangu, hivi vyumba unavyoviona kuna chumba kingine hiki hapa. Hiki baadhi ya vijana wale ambao wanatoka mbali wanalala humu. Wanalala humu kwa wanasomea hapa darasani. Mimi ninalipa kote, ni sehemu ambayo nimekodisha, ninalipa. Sina mfadhili, sina mtu anayenisaidia. Ni kwamba ninachokifanya ni kwamba natoa pesa zangu mfukoni kwa ajili ya kulipa. Nalipa hicho chumba nachokiona ni 30,000, hapa pia shilingi 30,000, jumla shilingi 60,000. Na pale kwenye ofisi ile pale ni shilingi 30,000, ofisi yangu ambayo jumla ni shilingi 90,000. Kule nje unaona mwenyewe kajitolea naye tunalipa kidogo tu shilingi 30,000. Ukijumlisha ni 120,000. Ni pesa ambayo natakiwa kuilipa kila mwezi. Na sina mfadhili, sina mtu wa kunisaidia. Tunahitaji eneo, tujenge madrasa yetu, tuepukane na kadhia hii na adha ya kulipa kodi kila wakati. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kif halukum? Bikhair walillahi alhamd. Inshallah ijlisu ila makanikum. Kiukweli kabisa ninahitaji usimamizi na usaidizi wa watu wengine ili kuweza kulikamilisha hili. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwangu mimi. Nina mambo mawili nayahitaji au mambo matatu nayahitaji kwa sasa muhimu sana. Jambo la kwanza, tunahitaji eneo, kununua eneo ili tuweze kujenga madrasa. Na hapa karibu eneo lipo, kuna lipo eneo lilikuwa kubwa, lilikuwa takriban milioni 22 hivi, lilikuwa eneo kubwa, tunaweza kujenga madarasa, tukajenga ofisi ya mwalimu, tukajenga hata na nyumba ya mwalimu. Lakini lile eneo hatujapata mfadhili mpaka hivi, limeshanunuliwa lote na watu wengine wanajenga vitu vingine. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa mara nyingine ndugu yangu mfuatiliaji wa Ustadh Shafii Online TV, ili eneo unaloliona hapa ni eneo ambalo mimi na vijana wangu tunatamani tulipate, lakini pesa hatuna. Eneo hili ni takriban 40 kwa 40 ukubwa wake, kutoka kule unapopona kote mpaka mipaka hii, umeona eneo lote hili. Eneo hili linapatikana kwa gharama ya shilingi milioni 12. Kupata eneo hili kwa gharama hii kwa hapa basi ni eneo ghali sana, lakini ni eneo muhimu sana kwa sababu hapa ni mjini, kwamba ukikosa hapa huwezi tena kupata maeneo haya. Kwa hapa ni mjini kabisa, Mtongani hapa. Tunatamani wewe Muislamu ambaye unaweza kutusaidia kwa kiasi kidogo kidogo au chote, tuna shida. Ni milioni 12 tunapata ili eneo hapa. Ili eneo tukishalipata ndugu yangu, tuna uwezo kujenga vyumba vya madrasa na ofisi ya mwalimu, tukajenga vyumba vya madrasa, watoto wakasoma kwa uhuru kabisa, wakajifunza elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajifunza Uislamu. Lakini mimi najitolea kufundisha. Sina hela, hali yangu ya kiuchumi ni ya kawaida tu, ndogo, si kwamba labda nina mali, hapana, kidogo. Kwa hivyo nachohitaji ni supporter ya Waislamu wengine kutunulia ili eneo hapa, chatunulia basi tujenge madrasa, watoto wapate kusoma. Milioni 12 tukiipata ile eneo tunalichukua muda wote. Changamoto iko hapa. Kabla ile eneo kulikuwa na eneo liko pembeni ya darasa kwetu, lenyewe likubwa na lenyewe lilikuwa linapatikana vizuri, lakini kwa sababu hatujapata mfadhili, kapatikana mtu kalinunua. Tayari tukawa tumelikosa. Kiwanja pekee, eneo pekee lililobakia karibu na maeneo haya ambalo kama tutapata pesa tukilipata litatusaidia ni hili hapa. Kwa sababu tukipata eneo mbali na hapa, uje madrasa yote imekufa, hii tunaanzisha madrasa mpya. Ila tukilipata hili Tunaendelea na vijana wetu hawa hawa. Kwa biidhnillah inshallah, wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kila la kheri kupitia Ustadh Shafii Online TV, tunahitaji umtizame Allah ili Allah akutizame na wewe. Limebakia eneo jingine ambalo tumekuonyesha hapo, eneo hili linauzwa milioni 12. Tunaweza angalau na hapo tukajenga madarasa kadhaa ya watoto wakasoma wa kike na wakasoma watoto wa kiume. Kwa hiyo tunahitaji eneo hili. Hiyo ni jambo la kwanza tunalohitaji. Jambo la pili, tunahitaji msaada wa vitabu pia kadhalika, vitabu vya fiqh, vya sira, vya tauhidi, vitabu vya masomo vya kawaida ya dini tunavihitaji, mbali na juzuu na misaafu, kwa sababu hii juzuu na misaafu ni rahisi sana kupatikana, lakini kuliko vitabu vingine vya sira, vya fiqh, vya tauhidi, vya nini, silabasi ndogo za Uislamu. Tunahitaji vitabu hivyo hapa darasani kwa ajili ya watoto. Jambo lingine la tatu ambalo ni msaada wa haraka sana, banda letu naloliona hilo, tangu nimelitengeneza lile banda, sasa hivi nguzo zake zimeshaoza, zimeshaliwa na wadudu, mchwa wale tayari, bati zimeshaoza juu. Hasa tunahitaji kubadilisha, kulirepea upya, ili mradi waendelee kusoma watoto wakati tukisubiria kupata eneo na kujenga madarasa yetu. Kwa tunahitaji msaada pia wa Uislamu kwa ajili ya kuweza kulirekebisha haya. Hayo yote ambayo nimeyazungumza ndugu yangu ni kwamba nayafanya mimi kama mwalimu. Niko huyu mmoja ndio ninayafanya yote haya. Kila kitu kinategemea pesa. Vitabu vinategemea pesa, natoa mimi. Madrasa kodi kila mwisho wa mwezi 120,000 ninalipa mimi. Vitabu pamoja na kila kitu ambacho natumia watoto kusoma. Na la mwisho zaidi ni kwamba katika madrasa hawa, hii inaitwa madrasa ya vipaji kwa sababu kuna vijana ambao nawafua na watengeneza kuwa walimu wa madrasa, kuwa mashehe wa kutangaza Uislamu kwa siku za usoni. Kwa inshallah kupitia Ustadh Shafii Online TV na yule ambaye anatazama Ustadh Shafii Online TV, inshallah taala, na cabinet yote ya Ustadh Shafii, natoa shukrani kwa kunitembelea leo hapa Mlandizi, na naombea kheri, na kila yule ambaye atakuwa ni mwenye kuguswa basi inshallah aguswe na hili. Mimi mwenyewe mama yangu mzazi ni Mkristo, mchungaji wa kanisa. Wadogo zangu wote ni Wakristo kasoro mmoja tu ambaye nimefanikiwa kumbakisha katika Uislamu. Kwa hiyo ukiangalia hata mfumo wa maisha yangu utaona ni kwa kiasi gani natumia nguvu kubwa kupambania katika Uislamu, halafu sina watu wa kunisaidia. Kwa hiyo naomba itosheke katika hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.